Baadhi ya wakazi wa mkoa wa Kigoma wamepongeza hatua ya baadhi ya mawaziri kutembelea katika miradi mbalimbali inayotekelezwa nchini kwa madai kuwa hali hiyo inaongeza chachu ya ukamilishaji wa miradi hiyo. Wakizungumza katika mahojiano na TBC, wakazi hao wameelezea ziara ya waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa aliyofanya hivi karibuni ya kukagua ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 50 ya kutoka Kidahwe kuelekea Kasulu kuwa imekuwa chachu kwa mkandarasi kuongeza kasi ya ujenzi wa barabara hiyo. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Ujenzi wa madaraja yenye ukubwa wa aina mbalimbali, uondoaji wa udongo usiofaa, kuweka kifusi na kushindilia barabara ni baadhi ya kazi zinazoendelea kwa kasi kubwa, hali inayotoa matumaini kwa wananchi.
Kwa kweli sasa hivi tunaona barabara imekuja kwa kasi kubwa, wako wanarekebisha madaraja ambayo yalikuwa yamesimama pia, na wameanza kupasua barabara, kwa maana ya kwamba shughuli kubwa sasa inafanyika. Naamini kama sio mabadiliko mengine, pengine ndani ya mwaka ujao barabara ya lami kutoka Kigoma to Kasulu inaweza ikawa imekamilika na wananchi wakaona faida ya uwepo wa serikali yetu nini inafanywa.
Maendeleo yenyewe yapo kwa sababu magarafa tunaona wako wanajenga na wako wanaparua barabara wanapanua.
Wananchi wana matarajio yapi baada ya barabara kukamilika?
Kwanza itaondoa adha ile ya wasafiri kulala njiani, wakina mama wanasafiri na watoto wadogo wanakosa huduma muhimu. Lakini ya pili kubwa zaidi kwa wananchi wetu wa Kigoma, sasa njia za uchumi zitafunguka. Kigoma kuna ardhi nzuri, wananchi wake wanalima, kila zao linakubali, lakini linakosa soko kwa sababu ya miundombinu.
Matumaini yetu barabara itakapokuwa imekamilika, tunajua mambo yote yatakuwa yako sawa. Tukihitaji kwenda nani Dar es Salaam itakuwa ni haraka sana, kwenda Kigoma itakuwa ni haraka sana. Hata kama samaki bado wanacheza kwenye nani kwenye ndoo, tutakuwa tunatumia kwa sababu usafiri utakuwa ni haraka sana, kwa sababu hakuna usumbufu wa kukwama magari wala nini.
Hata hivyo, yapo madai ya mkataba kwa wanaoshiriki ujenzi wa barabara, huku wakihimizwa kuzitumia vyema fursa za ajira wanazozipata wananchi.
Mkataba hakuna. Kwa tunadhani mkataba ukiwepo hapa mambo yatakuwa mazuri, haki zetu zitazingatiwa.
Kwa hiyo tungeomba kwamba ili swala walirekebishe zaidi, ili kwamba tufanye tujue kwamba fundi ni yupi na kibarua ni yupi.
Fanye kazi kwa bidii na maarifa yao.
Msimamizi wa mradi Dang Yeng Yung amesema kuwa ili kufidia muda waliosimama wakati wa masika, hivi sasa wanafanya kazi kwa muda wa siku 7 kwa wiki badala ya 5, na watafanya kila linalowezekana kukamilisha kazi kwa muda uliopangwa.
We try to make it faster. The people around here will be very, what should I say, very, they can be benefit.
Hivi karibuni Profesa Makame Mbarawa alifanya ukaguzi na kumtaka mkandarasi kuongeza kasi ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami ya kutoka Kidahwe kuelekea Kasulu. Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.